Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Licha ya kuwepo kwa matamko kutokea Young Dar es Salaam Africans kuwa mchezaji wao Ibrahim Ajibu Migomba ataendelea kusalia katika klabuni kwao, watani hao wa jadi wameonyesha jeuri ya pesa wakitaka kumsajili mchezaji huyo, ikiwa ni pamoja na kutangaza dau ambalo atalitoa kwa klabu hiyo kwa ajili ya kuweza kumsajili. Namzungumzia Ibrahim Migomba ambao alikuwa ni kapteni wa timu hiyo na amekuwa na msaada mkubwa katika klabu hiyo, hasa katika pasi za mwisho za magoli za klabu hiyo ya Dar Young Africans na kutokea kule Jangwani. Lakini moja kati ya taarifa pia ambazo zimekuwa zikisambaa pamoja na klabu ya Simba kuweza kumuhitaji. Karibu kupitia hapa Dream Online TV nikufafanulie kwa kina kuhusiana na taarifa hiyo. Huenda ukawa una ukakasi kuhusiana na kutokuelewa vizuri kuhusiana na taarifa hiyo na mengine mbalimbali kutokea hapa Dream Online TV na sehemu nyingine mbalimbali zinazoendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Nova, on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Karibu sana kupitia Dream Online TV uweze kusubscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama kengele na kuwa ni sehemu ya familia ya Dream Online TV inaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Ofisa habari wa klabu ya Simba ameibuka na kueleza kuwa bado hawajamsajili Ajibu, lakini kama yupo kwenye ripoti za kocha Patrick Aussems hakuna namna ya Yanga kumzuia tena. Manara ametembea kwa kusema kwamba wana jeuri ya pesa hivi sasa kutokana na kuwa kwenye mchakato wa mabadiliko ya chini ya mwekezaji Mohamed Dewji almaarufu kama Mo, ambaye kwa sasa kumekuwa na mchakato wa mabadiliko ulio chini yake na kumekuwa na utekelezaji wa hali ya juu kuhusiana na sera ya klabu ya Simba pamoja na wanachokihitaji katika ligi kuu Tanzania bara pamoja na ligi ya mabingwa huko Ulaya. Lakini ofisa huyo amefungua kuwa akisema Simba hawawezi kushindwa kumsajili Ajibu kwa kuwa kila mchezaji hivi sasa anatamani kujiunga na mabingwa hao wa mwisho mara mbili mfululizo katika ligi kuu bara ama Tanzania bara, lakini pia ikiwa inacheza ligi mbalimbali za barani Afrika ikiwemo ligi kuu ya mabingwa Afrika na ligi nyingine mbalimbali ambazo imekuwa ikishiriki na michezo mbalimbali ya kimataifa, ikiwemo juzi hapo akicheza na Sevilla na timu mbalimbali ambazo zimekuwa zikikutana nao, zikikutanishwa na Sevilla ambao hawa ni wameunganika pia na SportPesa kuweza kuchezeshwa mchezo huu na mengine mbalimbali. Kumbuka taarifa hizi zinaendelea kufikia kutokea sehemu mbalimbali. Kama utakuwa katika ripoti ya mwalimu wetu wale hatushindi kumsajili, ila kwa sasa siwezi kusema lolote, tusubiri muda ufike.
Kama benchi la ufundi likimtaka, hakuna shaka yoyote tutamchukua, lakini mpaka sasa hivi bado taarifa hizo hazijatoka kwenye benchi la ufundi.
Mtamchukua
Kwa hiyo hivi sasa ibaki kwamba bado hakujafanyika lolote baina ya Simba na Ajibu.
Mtamchukua kiulaini.
Nasema hivi, Patrick Aussems na wenzie kwenye benchi wakituambia wanamhitaji mchezaji yoyote yule East and Central Africa, yoyote yule, tuna uwezo wa kumchukua yoyote. Sasa hawajatuambia kuhusu Ajibu, wakituambia siku ya pili tu tunamchukua.
Kibri hiyo mnaipata kutoka wapi? Kibri
Favor, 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 yes.
mna fedha, kwa hiyo fedha,
Hatuombi sisi, hajawahi kushindisha bakuli kwa ajili ya usajili. We have
kwa hiyo fedha inawazuzua,
favor, favor,
fedha inawazuzua,
favor, favor.
fedha inawazuzua.
Nasema favor, tafuta favor ya kufanya chochote chini ya jua hili.
Hayo amesema Manara. Licha ya Manara kusema hivyo, taarifa za ndani zinasema kuwa tayari mchezaji huyo kashamwaga wino ndani ya wekundu hawa Msimbazi uliogharimu kitita cha milioni 80 ambazo ni kitita kirefu zaidi kwa mchezaji mdogo kama Ibrahim Ajibu Migomba, lakini mwenye uwezo mkubwa, ambako mpaka sasa hizi ni tetesi ambazo zinaonekana kuwepo. Kumekuwa na tetesi za soka kila kona mbalimbali hapa nchini Tanzania. Tunaendelea kukuletea kuhusiana na tetesi zote zinazoendelea kuchukua nafasi katika vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia katika klabu mbalimbali ambazo zimeendelea kuonesha nia pamoja na dhumuni la kuhitaji baadhi ya wachezaji kwa ajili ya msaada katika klabu zao mbalimbali ili kuweza kuonesha uwezo mkubwa na kiasi kikubwa pia katika mashindano mbalimbali ambayo yanashiriki ili kuweza kuwa katika klabu zile top 4 ama 5 ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania bara na sehemu nyingine mbalimbali. Utakie wakati ulio mwema kupitia hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novati, asante sana.